Upelelezi wa kesi ya uchochezi inayomkabili mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe umekamilika katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Zitto anatarajiwa kusomewa maelezo ya awali yani PH Desemba 13, 2018 mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shaidi. Wakili wa serikali mwandamizi Mutalemwa Kishenyi amemweleza Hakimu Mkazi Shaidi kuwa upelelezi wa kesi hiyo umekamilika na anaomba tarehe kwa ajili ya PH. Hakimu Shaidi ameahirisha kesi hiyo hadi Desemba 13, 2018 kwa ajili ya Zitto kusomewa maelezo hayo ya awali. Katika kesi hiyo Zitto anakabiliwa na mashtaka matatu ya uchochezi ambapo anadaiwa ametenda Oktoba 28, 2018 katika mkutano wa waandishi wa habari uliofanyika makao makuu ya ofisi ya chama cha ACT Wazalendo. Pia Zitto anadaiwa Oktoba 28, 2018 huko Kijitonyama Kinondoni katika mkutano huo na waandishi wa habari, Kabwe alitoa maneno ya uchochezi. Zitto yupo nje kwa dhamana. Kwa update na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia usikose kufuatilia akaunti zetu za Twitter, Facebook na Instagram kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Mimi nilipotaa kwa nguvu, Mikandaba.